Familia huko nchini Afrika Kusini zimeendelea kuwasaka ndugu na jamaa katika vyumba vya kuhifadhia maiti mortuaries huko South Africa katika jiji la Johannesburg, ikiwa ni siku moja baada ya kutokea moja kati ya ajali mbaya kabisa za moto kutokea Afrika Kusini, ambapo takriban watu 76 wamepoteza maisha wakiwemo watoto 12. Ndugu jamaa na marafiki wanajaribu kuweza kuwatambua waliofariki katika ajali hiyo, ambapo ndo hivyo bado hali sio nzuri sana kwa sababu bado wengi hawajatambulika na kujua kama ndugu zao wako hai ama vipi. Hilo jengo ambalo walikuwa naishi hao zaidi wakiwa ni wahamiaji kutoka nchi mbalimbali, Malawi, Tanzania pia walikuwepo wengi tu. Sasa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Peter Shija amezungumza na shirika la habari la Enca, ambapo amesema kwamba katika jengo hilo ambalo lina ghorofa 5 Watanzania waliokuwa wanaishi ni 150, lakini waliopoteza maisha ni watano so far, halafu watatu wamejeruhiwa na wapo hospitali. So hiyo ni takwimu ambazo amezipata awali. Hapa namnukuu kama alivyoongea na Enca akisema, tumekuja hapa kuwaona watu wetu baada ya jana kusikia janga lililotokea Johannesburg. Tulienda pale kukusanya taarifa wa Watanzania wangapi ambao wamepoteza maisha na waliojeruhiwa na kuwajua waliosalia. Takwimu tulizozipata kutoka kwenye sehemu hiyo, kulikuwa na Watanzania karibu 150 waliokuwa wakiishi kwenye jengo hilo, lakini hadi sasa waliokufa ni watano na watatu wamejeruhiwa na wapo hospitali.
We have come here to see our people after hearing yesterday the tragedy which happened in Johannesburg. We went there collecting information to know how many Tanzanians who have lost lives and who got injured, and to know the remaining ones. Mostly the statistics which we had from that place, we had almost like 150 Tanzanians who were staying at that building or close at that place. But up to now, 5 people have lost lives and 3 have been injured at the hospital.
Kwa hiyo taarifa bado hazijatolewa majina na raia wa nchi gani ni wengi zaidi, lakini kama nilivyoona hapa kwenye habari ya BBC ni kwamba raia takriban 20 wa Malawi wanadhaniwa kwamba wamefariki katika moto huo, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Malawi ambaye amenukuliwa na shirika la habari la Reuters. Na jana katika tukio hilo, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alikwenda pale katika eneo la tukio kwenda kuangalia hali ikoje. Kama ambavyo wanasema, ajali hii ni moja kati ya ajali mbaya kabisa za moto katika historia ya Afrika Kusini. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.